Ushauri nasaha kwa wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa baada ya kufunguliwa madarisi hizi, wanatakiwa wanafunzi wawe na ikhlas, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili la ilmu. Talabul ilmi ibada, wa kullu ibada la budda min al-ikhlas. Kwa wanafunzi wawe na ikhlas, watafute ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasitafute ilmu kwa ajili ya dunia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadith fi sahih Abi Daud, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah wa yata'allam liyusiba bihi 'arada ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannah yawm al-qiyamah. Man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannah yawm al-qiyamah. Mwenye kujifundisha ilmu yoyote katika ilmu ambayo hutakiwa uso wa Allah, yeye akajifundisha, hajifundishi isipokuwa kwa sababu ya kupata vitu vya dunia, huyu hapati harufu ya pepo siku ya Kiyama, kwa sababu ametafuta ilmu, jambo ambalo linatafutwa kwa ajili ya Allah, akalitafuta kwa ajili ya dunia, huyu hapati hata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa waweke katika mbele ya uso wao ikhlas, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala katika sala hili la ilmu. Pia wanafunzi, ushauri nasaha kwa wanafunzi tena ni kwamba wafanye juhudi kubwa na hirs kwa ajili ya talabul ilm. Talabul ilmi yahtaju ila aljid walijtihad walhirs. Alilmu la yunalu birahati albadan wala yunalu bikathrati alakli wan-nawm, inma yunalu bikathrati almudhakara walmurajaa walhifdh. Elimu haipatikani kwa raha ya mwili, elimu haipatikani kwa kulala sana na kula sana, elimu inapatikana kwa kudhakiri sana, murajaa sana na hifdh, wasabri walmusabara. Lakini pia wanafunzi wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara ilmu, wamuombe Allah mara kwa mara jambo hili la ilmu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwamrisha mtume wake. Fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil Qur'an min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Allah alimwamrisha mtume wake aombe ziada ya ilmu, wa qur rabbi zidni ilma. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa mara kwa mara wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la ilmu. Lakini pia wanafunzi wanatakiwa watumie vizuri wakati wao, wasipoteze wakati kwa mambo ya michezo, wasipoteze wakati kwa kulala, wasipoteze wakati. Wakati kwa mwanafunzi ni wakati aghla, waqtu talibil ilmi aghla min adh-dhahab, wanasema mahukama. Wakati wa mwanafunzi ni ghali sana kuliko dhahabu, kwa sababu dhahabu ikipotea unaweza ukajitahidi ukapata dhahabu nyingine, lakini wakati ukipita huwezi ukaupata tena wakati ule. Kwa hiyo wanafunzi watumie vizuri wakati wao kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa ajili ya mudhakara, kwa ajili ya muraja, kwa ajili ya hifdh lillahi ta'ala.